Lakini kocha Mokwena yeye imekuwa tofauti. Naomba nimnukuu kile ambacho alichokisema Mokwena, ili msije baadaye mkaja kunifunga kuniambia.
Kabadilisha maneno.
Kocha Mokwena amesema hivi Mamelodi, kocha hii hapa kauli yake. Amesema kwa sasa sina muda wa kuanza kuifuatilia Young Africans kiundani, ili nitafanya hilo wakati wa mapumziko ya kupisha mechi za FIFA. Sifahamu Young Africans kwa undani, ila niliona walipokuja kucheza na Marumo Gallants, na hapa ndio msimu huo pia walicheza fainali ya shirikisho. Wana kocha mzuri Gamondi, amewahi kuhudumia hapa Sundowns kwa miaka hivi karibuni. Ni moja ya timu iliyojipanga vizuri, ila kwa sasa naelekeza nguvu katika mechi mbili zijazo za ligi kuu dhidi ya Maritzburg na Cape Town City. Ameangalia Cape Town walichokifanya kwa Kaizer na Orlando na asingependa kiwatokee kwao.
Yeah, mwalimu nadhani yupo sahihi kwa sababu mwalimu yoyote yule anaangalia kitu ambacho kiko mbele. Na ukitazama mechi za ligi pia ni miongoni mwa mechi muhimu sana. Ukitazama mechi ya Yanga na Mamelodi ipo mwisho wa mwezi. Na hata Young Africans nadhani hasa hii focus yao pia ni kwenye hizi mechi mbili za ligi dhidi ya Geita pamoja na Azam, kwa sababu ukianza kuweka focus ya tarehe 29, 30, 31 katika hizo siku ukaachia alama 6, manake pia mwalimu ameshaanza kufeli kwenye plan, lakini pia zinapunguza morali ya timu, kwa sababu kama utapata matokeo katika mechi mbili muhimu, unapata alama 6, unakwenda kujiandaa na mchezo ambao upo mbele yako robo finali. Hata unapokuwa unamwandaa mchezaji, unamwandaa akiwa hana stress, anajua kwamba tayari nyumbani nimepacha salama, sasa nakwenda kuipambania taifa, nakwenda kuipambania klabu, kuweka historia katika michuano mikubwa. Kwa hiyo mwalimu kwa upande wangu naona kwake hana kosa, lakini kwenye kusema kwamba Young Africans hakuifuatilia kwa muda mrefu na kuwa na mawazo, inawezekana pia, kwa sababu sometimes timu kubwa haziwazi sana kukutana na timu ambazo wanahisi kwao zitakuwa zina competition kubwa, lakini kwake ingekuwa ni Al Ahly sasa hivi asingesema hivyo, kwa sababu anajua ni giant mwenzangu kwenye Afrika. Lakini akiangalia Young Africans, yeah, kwa sababu anaona ni daraja ambalo kwake sio, yani yeye na Young Africans ni vitu vile tofauti, lakini kumheshimu mpinzani kitu ambacho kinahitajika.
Kwa ni ukubwa ndio ambao
Atamheshimu kama mlivyosema kwenye international break, ataanza kuifuatilia Young Africans, na ukiangalia siku hizi kila kitu kipo wazi, anaweza hata kuifuatilia mechi dhidi ya Yanga na Azam, akaanza kuitazama namna ambavyo wanacheza, kwa sababu wachezaji wa Yanga ni wale wale, na tuliona wachezaji wametoka kwenye majeruhi, lakini mwalimu ameanza kuwatumia. Kwa hiyo unaweza kuona mwalimu pia anakuwa na plani kwanza ya kuweka salama katika ligi kuu. Kama ingekuwa ni mtu ambaye anawaza mbali, basi hata mechi ya juzi dhidi ya Ihefu angeweza kusema bana Pacome tulia, Azizi tulia, Kimona ameanza kuwapa muda, lakini mwisho wa siku kuhakikisha kwamba wote wanakuwa fiti na wanapata muda mzuri wa kucheza, sababu unaweza ukampumzisha mchezaji siku 10 ukaja kumweka pale ukasema ndo huyu yale anatoka.
Wanakuwa fiti. Yale ukuta yale.
Sasa hazina ugenini wala nyumbani, hazina popote wao wanaweza kucheza. Mara mwisho kuja hapa Mamelodi amemfunga mtu goli 4. Ilikuwa ni timu
Wamesha compete kwa kuchukua African Football League kwa mara ya kwanza, tournament inaanzishwa, wamechukua. Lakini kitu kingine ambacho nataka kukifanya ni kuendelea kutoa ndoo. Nimezungumza hapa kwamba unajua Mamelodi tangia msimu 2013-14 mpaka sasa wametoa ndoo mara 8. Yaani kombe limetoka mara 10, wenyewe wametoa mara 8. Na hizo mara 8 siku ambazo hawajatoa kwenye hiyo misimu miwili ambayo hawajatoa waliishia nafasi ya pili. Wametoa mara 6 mfululizo tangia msimu 2016-17 mpaka sasa. Kwenye ligi wamewin, African Football wamewin. Ukienda kwenye Champions League wana hii kombe moja ambayo waliichukua mwaka 2016, ambapo kipindi hicho ilikuwa haisemi kwamba ni Mamelodi bora kama hii hapa. Kipindi hicho saa ilikuwa ndo klabu ya kwanza sijui kutoka South Africa kushiriki Club World Cup, ikamaliza nafasi ya 6, sawa. Lakini hii ndo ambayo inazungumzwa kwamba ni Mamelodi kubwa sana, na ili kwenda kutoa hilo kombe inatakiwa ucheze mechi kwanza ya robo finali, na ili kuhakikisha unashinda ni kuhakikisha Unashinda mechi, lakini pia unamstadi mpinzani wako vya kutosha.
Unashinda mechi.
Inawezekana concentration yao sawa ipo kwenye ligi. Unajua kwenye ligi wana point 46, wanaongoza ligi wakiwa wana vipolo vya mechi mbili wa hizi timu ambazo zinashika, ambazo zinamfuatia, nikiwa namaanisha Orlando Pirates pamoja na SuperSport United, na amebakisha michezo 6 tu kuweza kutoa ubingwa. Sidhani kama concentration yake kubwa itakuwa kwenye ligi, ambako kwenye ligi wamesha prove kwamba wao wameshashinda misimu 6 mfululizo. Nafikiri concentration kubwa
Bwana. Wana pointi 46 na michezo miwili mkononi.
na michezo miwili mkononi. Kwa hiyo unaweza kuona sidhani kama concentration yao kubwa itakuwa kwenye ligi. Unajua tu occasionally hiyo ligi watakuja kuichukua. Concentration iko ni huku kujitangaza zaidi kwenye soka la Afrika. Inamilikiwa na Motsepe, usisahau. Ni mtu ambaye anataka pia ku make sound kwenye hizi tournament kubwa. Kwa hiyo nafikiri concentration yao pia itakuwepo kwenye huu mchezo kwamba okay, sawa, inatakiwa tucheze mechi za ligi, lakini concentration kubwa na nguvu yetu kubwa inatakiwa tuhakikishe pale ambapo tunaenda kukutana na Young Africans Tunakitoa kizingiti hicho, tunaenda kucheza katika hatua zinazofuata, tukacheze nusu finali, tukacheze finali. Unawezekana ukawa unaimbwa klabu bora, klabu bora, klabu bora, lakini usipokuwa na trophies za kuonyesha kwamba katika ubora wako uliwin nini, nafikiri unabaki kuwa wa kawaida.
Yeah. Basi bado unabaki wa kawaida.
Unawezekana ukawa bora mdomoni, lakini tukija kwenye kabati hamna kitu. Kwa hiyo nafikiri Roland Mokwena kuna namna anataka kucheza mind games kwamba ndawafuatilia international break, lakini naamini tangia draw ilivyocheza jana kuna watu wameshatumwa, naombeni vipande pamoja na clips pamoja na matches ambazo Young Africans zimecheza ili kuanza ndani wake.
Ameanza kuwatazama mechi.
Leo ni tarehe 13, zimebakia almost siku 16 tu za kuweza kujiandaa kwa ajili ya hiyo game ambayo inachezwa tarehe 29. Kwa hiyo nafikiri ni muda mfupi na kila mwalimu ameshaanza kumfuatilia mwenzake ni namna gani anacheza ili kuja na game plan ambayo anahisi itakuwa sahihi kwa ajili ya mchezo huo.
Okay, gazeti la Mwanaspoti.